Kwa hiyo mjitahidi, hatutakuwa na muda mwingi sana wa kukaa hapa kwa jambo moja.
Sawa, mmekuja, lakini unajua kila jambo lina taratibu yake. So tulikuwa tunaomba mjitambulishe ili tuweze kuwafahamu vizuri nyinyi ni wakina nani.
Tufanyeje?
Muweze kujitambulisha yani.
Ha. Barua ya si uliipata?
Barua niliipata sawa, lakini mkijitambulisha itakuwa vizuri zaidi.
Uliisoma vizuri?
Ndio.
Mimi kama mshenga nilikupatia wewe barua. Uliisoma vizuri?
Nilisoma, sina maana imefunguliwa hii.
Sasa sisi ndo tunatakiwa tukuulize wewe, sisi ni akina nani? Kwa sababu barua imeeleza kila kitu.
Hatugombani hapa. Hapa tupo kwenye jambo jema. Na hapa amani inatakiwa itawale. Kwani kujitambulisha tu mtakufa?
Mimi ni mshenga na huyu hapa kijana wangu ambaye amekuja kuoa kwenu. Jina limeandikwa humo. Kama kuna mtu anataka kujua jina la kijana, si linananilia humo. Jitaje chapu chapu ili tuhitimishe.
Mimi naitwa Moze. Huyu ni mshenga.
Mshenga na kiburi sana. Sawa bwana Moze.
Sasa kwani mimi ndo ninayeoa?
Twendeni tu taratibu.
Moze ni mnyenyekevu, nikwambie kitu. Mimi ni mshenga, mimi sio ndo ninayeoa kwenye ukoo wenu. Mimi tayari nina mtu. Mimi nina mtu. Manake Moze yeye ni mnyenyekevu. Tuendelee.
Sawa bwana Moze, tulipokea barua yako.
Unatakiwa uongee na mshenga. Unatakiwa uongee na mshenga, sio nani.
Na yeye ana haki ya kuongea. Kwa hiyo
Sasa kwa maana yake kazi ya mshenga hii.
Basi tusikilizane vizuri. Naomba tusikilizane. Ili jambo tukisema hapa tubishane tutajikuta tunakesha na wala nia madhubuti haipatikani. Tusikilizane vizuri. Bwana Moze, karibu.
Asante.
Tuachane.
Mimi nitoke nje.
Naongea na Moze.
Sijatajwa.
Basi sawa mshenga, ndugu mshenga. Basi naongea na kijana wako Moze. Naomba ruhusa.
Yaani wewe unatakiwa uongee na mimi. Mimi ndo niliyeleta hiyo barua. Ye kijana, yani anatakiwa wewe unipatie mimi mambo niongee na upande wa kiume.
Basi sawa.
Kwani wewe ni wa wapi wewe?
Nazungumza.
Usinichanganye kabisa.
Sawa, nazungumza na wewe bwana mshenga kwamba mmeleta barua tumeisoma, lakini kuna vitu inabidi mkamilishe kama taratibu zetu za kimila na utamaduni.
Kando uende direct vitu gani?
Sisi hapa ukija kuposa kwetu au kwa binti yetu au kwa ndugu yetu kwenye ukoo wetu, lazima utoe kikoi, utoe ng'ombe wawili.
Sasa si unaenda unadai kimoja kimoja. Vyote tutoke tukalete.
Mnatakiwa mvilete at least nusu yake.
Sasa si unadai kimoja kimoja.
Kwani tunagombana sisi hapa?
yaani sio leo tu
Endelea baba.
Yaani wewe ndo unapeleka jambo liende kwenye ugomvi wakati sio wewe.
Nyinyi hapa mmeleta barua hii, sawa,
Ehe, kama kawaida barida.
mmeandika posa, tumekuja kuposa, tutalipa kiasi kadhaa, lakini bado sijaona hapa seti ya dhahabu iko wapi?
Nikwambie kitu nani? Si kwetu, si ni Wabena. Yaani kwetu tunalima sana mahindi, viazi, tunalima sana njugu, dhahabu hatuchimbi. Njombe na dhahabu. Dhahabu hatuna.
Mimi sitaki kujua kama nyinyi mnachimba dhahabu au hamchimbi. Hii ni sheria na utaratibu wa ukoo wetu.
Dhahabu nikwambie kitu ndugu yangu. Dhahabu Njombe hazipo. Taja kingine.
Ng'ombe wako wapi?
Ng'ombe. Kwani walizungumza ng'ombe? Ng'ombe wangapi?
Ng'ombe utakiwa ulete wawili, vikoi vya babu, mkongoja na pamoja na seti ya dhahabu.
Tuanze na ng'ombe. Yaani ng'ombe kwa ajili ya nini?
na nguo za mama.
Ndio, ndo taratibu zetu. Vipi huyu bwana anakuja hapa na nini?
Nilikuwa naongea na wenzangu hapa, ng'ombe hatuna.
Kwa hiyo mmekuja kufanyaje hapa?
Taja kingine.
Ng'ombe hamna, seti ya dhahabu hamna.
Taja kingine. Unaweza ukashangaa vitu vingine tunavyo.
Aya, keshi pesa taslim tu milioni 2 iko wapi?
Milioni 2 nzima.
Sasa ina maana ukusoma
Kwani nyinyi mmekuja kuoa?
Nikwambie kitu, pesa taslim kama pesa taslim. Inasoma ngapi hapa?
milioni 2 ndio za Tanzania.
Za Tanzania? Yaani hapo si nikwambie kitu, tunaomba tupunguze.
Hivi nyinyi,
Yaani tunapunguza hii hela. Tunapunguza hii hela kuonyesha kwamba tuko serious na jambo. Wewe shika hela.
Yaani katika milioni 2 utupe 5,000?
Nani shika hela? Yaani toeni.
mimi siwezi kupokea hii pesa.
Ni pesa.
Siwezi kupokea hiyo hela.
Sasa mbona anakuwa
Nyinyi mnataka kuoa, hamtaki kuoa. Mnataka kuposa, hamtaki kuposa.
kuposa si ndo tulishaleta barua?
Mnaleta barua makaratasi, viko wapi? Ng'ombe wako wapi? Dhahabu ziko wapi?
Sasa tutajie kingine. Taja kingine. Kama hela hamtaki taja kingine.
Dhahabu hamna.
Haya tutakuwa navyo vingine utakavyotaja. Taja kingine ni.
Mkongoja na vikoi, nguo za mama.
Kwani wewe hujui kuongea baba?
Mama mwenyewe yuko wapi?
Wewe hujui kuongea?
Sasa anatakiwa aongee mshenga.
Kwa sababu unajua saa ingine mshenga anabanaga. Mwache aongee tu.
Yaani vitu vyote nilikuwa nimekabidhiwa mimi mshenga.
Maana katika milioni 2 huwezi kutoa 5,000.
Baba, naomba niongee na wewe.
Nikwambie kitu.
Wewe ndo unataka kuja kumposa ndugu yetu, si ndio?
Ndio.
Basi hakikisha unaenda, ukirudi umekuja na vitu vilivyokamilika.
Taja vitu vingine.
Si nishataja hapa?
Si tumesema tunavyo vitu, tumekuja navyo vingine viko kwenye begi.
Ng'ombe wako wapi? Ng'ombe anakaa kwenye begi.
Ng'ombe kwa hiyo tulitaka tuje na ng'ombe hapa ili alete fujo.
Kama hamjaja na ng'ombe, leta hela.
Si tutaleta ng'ombe, atakuja.
Hela iko wapi? Yuko wapi?
Atakuja.
Hela.
Tusinge safiri na ng'ombe kwenye basi.
Hapana, kwa kweli.
Mimi naona tu nyie hamjajipanga.
Taja kitu kingine. Kitu kingine ni milioni 2 tumesema tunapunguza.
Milioni 2 mnapunguza kwa shilingi 5,000?
Tano tunapunguza.
Hawa hawajajipanga
Samanini.
Sikiliza kwanza, mablanketi yalikuwepo humu hamja nanili.
kuoa.
Hapana, kwa kweli. Mimi kwa hilo sitaweza kukubaliana nalo.
Mimi unajua mimi ndo mama yake.
Nani, leta blanketi.
Umesikia?
Leta blanketi. Si ukoo wetu tunatoaga tu blanketi. Ili blanketi kwa ajili ya kujifunika baba. Ili limenunuliwa Jordan. Jordan.
Hilo.
Hapana.
Mnachukua blanketi.
Mtarudi navyo, hamtarudi navyo.
Sikia. Nikwambie kitu, blanketi mnachukua.
Samanini kwanza.
Mimi sichukui kitu.
Samanini.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuposa binti.
Samanini.
Blanketi mnachukua.
Sichukui kitu, sichukui.
Blanketi mnachukua. Yaani huu upande wa kikeni wanaonekana wagomvi sana.
Jamani, ngoja, ngoja, ngoja.
Baba, kwa staili hiyo hupati kitu hapa.
Nani binti, sikia, hivi vitu wanachukua.
Mimi mshenga, usitupande kichwani.
Blanketi wanachukua. Yaani blanketi mnachukua. Hey!
Usitupande kichwani.
Sikia. Huyu ni kaka yako, sijui ni nani, mjomba wako. Sikia. Wewe unaonekana bado mdogo, hujui utaratibu.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Tumekuja na mablanketi ya
Jamani, nisikilizeni,
Tulia, tulia.
Basi kaka, sikiliza, mimi ndo nimemzaa huyu.
nisikilizeni.
Wewe hapo unaonekana unavunja kanuni na sheria za maadili yetu.
sasa kuzaa kitu gani? Mbona hata panya wanazo?
Kwa hiyo sikiliza, wewe na blanketi yako na mtu wako, amsha.
Sikiliza. Sawa, sikiliza. Si na si kwetu tuna utaratibu wetu, si ni Wabena.
Ndio.
Wabena ambao tumechanganyikana na ukabila wa Mchiga kutoka Uganda. Tunavyoenda kuposa binti, huwa tunaposa, tukishamposa tunatembea naye, tukishatembea naye ndo tunaenda kupeleka vitu.
Hakuna kitu kama hicho wewe
Na vitu tunavyopelekaga
Kwetu hamna
unatembea na binti yetu mbele ya macho yetu.
huwa tunapeleka mablanketi tu. Blanketi mnachukua.
Nakwambia hatuchukui hilo blanketi.
Hey! Huyu mgeni na ukoo wetu, huyu mgeni na ukoo wetu.
Kwa staili mimi siwezi kumpokea huyu kijana kwenye ukoo
Sikia kwanza,
blanketi
wetu.
Mama,
linanunuliwa.
ngojeni kwanza, subirini kwanza.
mjomba.
Wewe nawe uangaliege watu wa kuleta nyumbani.
Subirini kwanza, shikilia kwanza. Haturudi na mizigo, haturudi na mizigo. Blanketi mnachukua.
Ni mbona hamna busara nyinyi? Mimi niliona watu wa maana, kumbe watu wa ovyo kabisa.
Sasa busara kuhusu ni?
Tatizo huyu.
Sasa hili blanketi yenu linarudi kwenu wenyewe.
Huu ukoo unaonekana ni wa ovyo.
Ngoja mshenga, msigombane saa hizi kwanza.
Maadili gani hayo?
Ha, we na wewe tena unasimama upande gani? Wewe ndio unanichanganya kweli yani.
Hiyo ni mahari ama tunatoana jasho?
Wewe unatakiwa kuwa upande wa mimi.
Yaani hawa wanakuwa wanachanganya.
Hatuwashindwi hao. Hatuwashindwi. Eti tusigombane saizi, shika kwanza.
Na bajeti ya ugomvi mlikuwa mmesha.
Shika kwanza. Yaani blanketi mnachukua.
Yaani ni vijana wa ovyo kabisa kabisa.
Ala. Haturudi na mizigo, blanketi mnachukua. Tutajieni kitu kingine, mnataka kitu gani? Sisi tunachelewa.
Aya, tugeni mkaja wa mama.
Mkaja wa?
Wa mama na baba sijui. Leteni hapa kama mmekuja navyo.
Shingapi?
Mkaja wa mama tunataka tafuta.
Inakuaga shingapi? Si kule kwetu ni kabila la nani?
Hela hamna, hamwezi kutupa. Tunataka mkaja wa mama.
Aha. Mkaja wa mama huwa unakuwepo, huwa inakuwa ni hela kama hujui.
Na.
Waambie tutawaletea.
Aha. Sasa sikia. Mkaja wa mama huku nyinyi mnafanyaga shilingi ngapi? Si kule huwa tunafanya 30,000.
Sisi huku 300,000.
300,000?
Ndio.
Leta kwenye begi huko kama kuna.
Hela hawana hawa maskini tu.
Hebu kwanza begi.
Maskini.
Taka vitu vizuri kugharamia mwezi.
Huko kulikuwa na
Tatizo huyu umemlea vizuri alafu anakuja kuleta watu
Kwani humu hamna?
kulikuwa na hela kidogo.
ajabu ajabu kwenye nyumba.
Yaani hela nyingine nikwambie, sijui tuliziweka kwa wapi.
Matusi haya. Matusi.
Hela zile nikwambie, si 300,000.
Sasa hii ndio 300,000.
Si tunatafuta hela na wewe unakuwa unafanya mlolongo, unakuwa mrefu.
Jamani, kweli hii ni busara kweli?
Kitu ambacho hata hakina ulazima kabisa.
Ni busara hii kweli?
Nimesemaje hakukuwa na ulazima, tunatafuta hela. Si mnataka pesa?
Sawa, tafuteni hiyo hela.
Ndugu zako sijui wa wapi.
Taka vitu vizuri afu hamna hela, umaskini tu hapa mnakuja kutumiza vichwa vyetu.
Mambo ya kienyeji kweli. 300,000 kamili.
Ndio, leteni hiyo hela.
300,000 kamili.
Barua yenyewe ya mshenga imeandikwa vibaya.
Yaani nikwambie kitu. Sasa sikiliza. Yaani sisi kama sisi upande wa
Au yule mama anaonekana ana hela hela tu. Sema afu tutamrudishia.
mama samani.
Na nikuone, tulia hapo hapo.
Yaani tulikuwa tunasemaje? Mama yetu kama utakuwa ulichukua hela ya kikoba utuazimu.
Hela kikoba umechukua, hela kikoba huyu anacheza kikoba, uliambiwa anacheza kikoba huyu.
Ni mama mwenyewe. Sasa si anatuazima. Yaani anatuazima afu sisi after 2 weeks.
Tunalitani tena.
Hapana, kwa kweli mimi sitaweza. Sidhani kama hili jambo litaendelea.
Basi haina shida. Hela ya mkaja wa mama hatuna.
Jamani, Nimechoka. Yaani nimekuja hapa kwa jambo moja lakini mambo yamekuwa mengi, story nyingi. Mama, mimi nataka tu kuolewa. Kama inawezekana hata sasa hivi.
Namsikia.
Sababu naona tu makelele, fujo, siwaelewi mnamaanisha nini hapa.
Mi sijaolewa bure jamani, kwenye familia yangu sijawahi kuolewa bure.
Basi mkubaliane hadi mwisho, mimi nataka kuolewa sasa hivi niondoke.
Ha, huyo mama anataka kukataa tena vitu.
Yaani
Anataka kukataa vitu.
Subiri
Sikia.
Sijawahi kuolewa bure.
mama.
We umerisi wapi?
Mama subiri. Mume wangu huyu hapa. Huyu hapa ndo mtarajiwa wangu. Kwa kama mmeshindwa kuafikiana, mimi naondoka.
Kwa hiyo unachotaka nini?
unataka kusema nini?
Tuondoke naye, tunaondoka naye.
Unataka kusema nini?
Yeye anachotaka anataka kuolewa.
Ina maana unataka uondoke naye sisi utuache hapa, si ndio?
Mwanangu ongea basi.
Hamkubaliani sasa.
Asi wanaenda kutafuta hela afu watawaletea.
Kama karidhia mwenyewe.
Hizo ndo taratibu ulizofundishwa. Hizo ndo taratibu ulizofundishwa.
Sema sema
Sema.
Huyu wa bure bure, huyu wa bure bure.
Staki kumsikiliza mtu, nishachoka.
Zungumza basi.
Nani?
Mume wangu tuondoke.
Nikwambie kitu nani?
Tutajua wenyewe tuondoke.
Sasa Jojina.
Laana hiyo. Laana, sijaolewa bure.
Twende.
Yaani nikwambie kitu.
Ah.
Blanketi linaenda. Binti ameamua kwenda bure.
Wewe mablanketi yetu unaenda nayo wapi?
Wewe blanketi, blanketi.
Yaani binti ameamua kwenda.
Yalete haya mablanketi, unaenda nayo wapi?
Blanketi hili linaenda, blanketi
Blanketi tuachie.
Uondoke na kitu.
We.
linarudi.
Yaani
Blanketi linarudi.
Mkaja.
Blanketi binti ameamua kwenda.
nitakung'ata. Nitakung'ata.
Blanketi.
Hey!
Nitakung'ata.
Nitakukaba shingo. Blanketi linaenda.
Blanketi hamchukui.
Binti ameamua kwenda bure.
Yaani binti yetu mchukue na
Kumbukumbu.
Binti ameamua kwenda bure.
blanketi mchukue. Tutaita majirani, majirani.
Mnaleta blanketi nyie.
Majirani.
Blanketi linaenda.
Hauchukui.
Wifi, msifunge gari nakuja. Spidi.
Majirani.
Nalivuta nakuja. Nye blanketi mnachukua nyie.
Blanketi.
Uchukui blanketi.
Yaani nyie hili blanketi linaondoka nyie.
Nitakupiga wewe.
Ala. Shetani na wifi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Muone kwanza. Na tuone kama mtadumu nyinyi.
Tarudi mwisho wa mwezi.
Weusi nyie.
Mwangalie kwanza. Baya.
Wasafi FM.
Mwangalie huyu mkichwa kibovu.
Eh?
Mnakuja tu
Hey. Praise and worship.
Aibu.
mimi ningekuja kumpiga huyu, mimi nimemwonea huruma tu hapa. Basi tu sitaki damu zimwagike hapa. Huyu mtoto leo anakuwa mpuuzi mpuuzi.
Alafu mmeniibia 30,000 yangu.
Nimekuibia 30,000 wewe.
Yaani mmeniibia 30,000 yangu.
Wewe umekuja na hela hapa.
Wakati tunananilia hapa.
Umekuja na hela hapa wewe.
Wakati tunapokonyana mashuka hapa kuna 5,000 yangu imeanguka.
Umekuja na hela hapa.
Nyanyuka kwanza, yaani kuna 5,000 yangu imenanilia imedondoka.
Huyu jamani vipi huyu?
Yaani 5,000
Baba, baba. Unajua
Mjiheshimu basi,
imeanguka.
angalia umri eh?
Yaani imeanguka hapa.
mjiheshimu kwanza.
Angalia umri.
Kumbuka umekuja kwa watu hapa.
Rose, mmebeba nyinyi hiyo 5,000? Imedondoka hapa.
Angalia umri.
Hebu kwanza.
Angalia umri.
Hakuna hela hapo uloacha.
Yaani hapa hela yangu mimi imeanguka kabisa.
Angalia umri bwana. Hamna pesa.
Huyu ni kitu gani? Mimi naangalia hela.
Blanketi.
Naangalia hela.
Unajua watu wengine ovyo ovyo.
Yaani hela yangu sijui iko kwenye gari sijui.
Hiyo hela umeweka hapa iko wapi hiyo hela?
Nakuja.
Hatutaki wageni sisi hapa. Chefu. Yaani ninazauza sijawahi kuona huyu mtoto naye.
Samahani, mna maji ya kunywa? Tumesahau nimebeba maji.
Toka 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 toka. Toka, sitaki mgeni yoyote kwanza toka. Ndio kuna uliweka hapa.
Ah. Aibu.